Unité de la famille, une force pour vaincre l'ennemi. Na tunaposema umoja wa jamaa ni nguvu ya kushinda adui, nitaongea kidogo sana kuhusu jamaa. Mwanzilishi mkubwa wa jamaa ni Mungu peke yake. Na ninaposoma maandiko katika Biblia yote, nilipopekua nikakutana neno jamaa kibibilia limeandikwa mara 325. Neno jamaa limeandikwa kibibilia mara 325. Jamaa maana yake nini? Ni muungano au ni kundi ya watu fulani ambao wanashirikia au wanachangia damu moja. Na ndio maana Kristo akasema, mtakapokula mwili wangu na kunywa damu yangu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kristo alijua kanisa haliwezi kuwa jamaa pasipokuwa na nguvu ya nini? Nguvu ya damu. Yaani kinachofanya jamaa iwe na upendo ni ile damu ambayo wanakuwa wanapartaje. Yaani mtu anaweza kuwa iko na tabia mbaya na mwingine iko na tabia nzuri, lakini sababu muko na damu moja, itabidi umchukulie ndugu yako, na ndugu yako akipata shida, sababu anapeleka damu yako, lazima utajisikia kuugua pamoja naye. Maana yake niseme tena kwa namna ya pili, jamaa ni kundi la watu ama ni mkusanyiko ya watu fulani ambao wako na damu moja, na mkiwa na damu moja lazima shida yenu iwe moja, lazima furaha yenu iwe moja. Kwa hiyo unaweza chagula kila kitu mu maisha, lakini hawezi chagula jamaa yenye utazaliwa ndani. Napenda walimu waliotutangulia, mtu mmoja akasema baba yako anaweza kuwa ni mlevi, mama yako anaweza kuwa ni kilema, lakini hivi tu Mungu aliruhusu uzaliwe mwa ile jamaa, ile ndio jamaa yako. Halesa inaweza nunua nyumba, inaweza nunua gari, inaweza nunua kila kitu, lakini jamaa hautanunua. Yaani ile jamaa yenye Mungu alikupatia ndio jamaa yako. Maana kwa kuitika na kukatala, uko oblige upende ile jamaa, uko oblige uiombee, uko oblige uitafutie, ili kwamba kila mwenye atakuona aseme huyu ni wa jamaa fulani. Mungu anaweza kuwa hakupatiaka jamaa yako ife, lakini kupitia wewe watu wanaweza jua kwamba kuko jamaa yenye iko Goma na ni jamaa ya mtu fulani. Asubuhi ya leo Mungu kufanye kichwa cha jamaa yako, Mungu akufanye njia ya kufanya kwamba jamaa yako ijulikane. Yese alikuwa ajulikane katika ule mji wa Bethlehemu, lakini maandiko inaposema ya kwamba Daudi alipomshinda Goliati, ilibidi Yese naye ajulikane. Kwa sababu gani? Daudi alishafanya chochote. Asubuhi ya leo Mungu akupatie nguvu, ufanye kitu jamaa yako ijulikane Goma, ufanye kitu jamaa yako ipate nguvu. Hii maombi yenye tuko naomba siku 15 isingelipita bure. Kwa hii maombi Mungu akupatie jambo ambalo utalifanya watu wa Goma waseme hakika jamaa ya fulani ni jamaa ya mzungu. Biblia yangu inasema ya kwamba ni jamaa ya watu watatu. Sijaona Biblia inaandika mama yake na Lazaro au baba yake na Lazaro. Manake kiuhalisia hao watu walikuwa mayatima. Inawezekana baba alikuwa haiko tena, mama alikuwa amefariki, lakini hawa watu watatu wakabakia pamoja, wakaambiana ya kwamba pamoja na kwamba tumepoteza baba, tumepoteza mama, lakini tubaki kando kando ya Yesu. Jamaa ilikuwa haina chochote, lakini walibakia pamoja kiwango ya kwamba kila mtu alikuwa anajua kwamba shida ya Marta ni shida ya Maria, shida ya Maria ni shida ya Lazaro. Manake fanya vyote vyenye unaweza fanya, lakini usiguse kwa hii jamaa. Walikuwa wanajua ya kwamba tukikuwa pamoja hakuna mwenye anaweza tushinda, na jamaa inaweza kuwa haina kitu, lakini kama biko pamoja katika umoja, wanaweza wakafanya jambo kubwa. Hawa wandugu watatu wakabakia pamoja. Maandiko yanasema mmoja wao akagonjwa. Kenye mimi napendea hii familia, hawakusema hivi Lazaro ndio mgonjwa, tumwachie yake vimuue. Unajua kukosa, unaweza tembea na mtu, mnaweza kuwa jamaa, lakini kila Kila mtu iko kivyake. Unaweza sikia mwenzako iko ku hospitali unasema bile habiniangalie. Unaweza sikia mwenzako iko mshida unasema bile habinione. Lakini jamaa yenye itaenda mbali ni ile inakutanaka mwenzako akipatwa na shida, unakamata ile shida unaivala, unaanza sikia kwamba ni wewe ndio uko na ile shida. Na ukijisikia kwamba wewe ndio uko na ile shida, mara moja utakuwa souple ili kwamba solution. Manake mjamaa kila mtu iko na kenye atakompletea kwa mwenzake. Memema mkanisa, kanisa ambalo ni jamaa la kiroho, kila mtu iko na lazima ya mwenzake. Martha walijua ya kwamba sisi ni wanawake, lakini tuko na kaka yetu anaitwa Lazaro. Manake parmi vyenye vinaweza tusaidia, huyu mtu hatuwezi mpoteza kwa njia moja au nyingine. Haiwezekani tukue mjamaa moja lakini hatusemeshanaki. Shida yako na furaha yako mimi siijuaki. Au tuko mjamaa lakini kile kinatukutanishaka ni siku ya ndoa au siku ya kilio. Jamaa inapasha kuwa na nguvu moya, inapasha kuwa na neno moya, inapasha kuwa na usemi moya. De façon que hata kama unaweza pita mubarabara, kila mtu atakuona anasema huyu anafanana wa jamaa ya fulani. Walijua ya kwamba hivi tumemwona Kristo na anatuambia ya kwamba Lazaro hatakufa, tuna matumaini. Walijua ya kwamba Yesu ni rafiki yetu wa karibu na ni rafiki wa hii jamaa. Yesu akuwe rafiki wa jamaa yako asubuhi ya leo. Niko nasema Yesu akuwe rafiki wa jamaa yako asubuhi ya leo. Yesu akuwe rafiki ya mke wako asubuhi ya leo. Akuwe rafiki wa watoto wako asubuhi ya leo. Yesu akiingia mjamaa yako, jamaa yako inapona. Ndugu zako uliwaacha wapi? Usiongee saa Kaini. Kaini anaua Abeli, sasa Mungu anamuuliza, mbona niko nasikia kitu kenye kiko sawa? Abeli umemwacha wapi? Kaini anaambia Mungu, mimi siko muulizi wake. Jamaa haina umoja. Jamaa inakuwa ya wivu. Unaweza sikilia ndugu yako wivu. Kama ndugu yako au mloko yako ndio aliolewa wa kwanza, shangilia Mungu, useme Baba asante. Hivi unapatia huyu na mimi wakati yangu itafanya nini? Kenye jamaa yako ilishakosa kupitia wewe, Mungu afanye akitabiri tena asubuhi ya leo. Katika watoto wa Yakobo wanashindwa kujua ya kwamba hii ndoto yenye Yusufu iko na lota ni kuavantage yetu sie wote. Biblia inasema ya kwamba wakati Yusufu anakuja waambia ndoto yenye alilota, kuliko wapige magoti wamuombee, wakamuonea wivu. Kwambia peti njoni, unaona nyota, unaona jua na mwezi na nyota 11 zinakuinamia. Manake watasema kama shie bagra yako tutakutumikiaka. Unaweza kuwa mdogo kumiaka, lakini mulimwengu ya roho wewe ndio Mungu alibebesha maono ya jamaa yako. Asubuhi ya leo Mungu akubebeshe maono ya jamaa yako. Kila kengine maono yake wewe ukione asubuhi ya leo. Kila kengine balikosaka wewe ukipate asubuhi ya leo. Kile kenye jamaa yako ilikosaka Mungu akiweke ndani yako katika jina la Yesu. Haya maombi ya siku 15 ni opportunity ya kujua ya kwamba ndaweza peleka hii mzigo ya jamaa, pamoja na kwamba niko na waombea, pamoja na kwamba niko na wapeleka katika ulimwengu wa roho. Inawezekana umtoshe mtu moya mnyumba ya pombe na kesho akashuhudie Mungu. Oh, jamaa yetu ni mbaya. Hauju kuko majamaa yenye wakikwambia shida yao unaambia baba mnirudishie ile yangu tu nilikuwa nishaizoea. Unaweza mpenda ni kaka wa bien, wa mrefu, wa bogare, lakini tabia yake akianza ongea Tanzania alikuwa mapile ya mpya. Anaweza kutukana mpaka na kutukania na bakwetu, lakini haina budi ya kumuacha. Piga magoti mwambie Mungu, uliyenipatia huyu kuwa mimi naye ndio tutatengeneza jamaa, nitengenezee tena naye akuwe baba bora kwa watoto wake. Sema inawezekana. Inawezekana ni baba yako, ni mama yako, ni ndugu yako, ni mloko yako wa kike wala wa kiume. Hawezekane, anashindikana, hajielewi. Piga magoti. Na mpenda aliyeleta haya maono ya kuombea jamaa. Na kwa vitu vingine unaweza vitafuta miaka na kumi utavipataka, lakini Mungu alivitiaka mwingine. Mungu anaweza kuima kitu lakini kuko mwalikipatiaka. Hatuna besoin ya makonflit, hatuko kanisa ya makonflit, hatuko jamaa ya makonflit. Haleluya. Tunaweza zozana lakini kuwa na conflict. Salimia mwenzako mwambie tunaweza zozana na hatuwezi kuwa na conflict. Tutamwambia mzozo haiko conflict. Yaani tukikuwa mjamaa, kamata madhaifu ya mwenzako imeze na uipeleke na ujue kama hii madhaifu Ya huyu mwenzetu ndaipeleka juu na mimi nini? Ni madhaifu yangu. Putre na wewe utapata haya. Kenye unaona akiendeke kwa mwenzako, ombea haya. Mwambie Mungu, huyu ni jamaa yangu, hii ni familia yangu, siwezi nikaidharau, siwezi nikaitupa. Mungu mwenye ulikutanaka, Mungu mwenye ulifikaka Gerazi ukakutana mwenda wazimu iko na meza machupa na mawembe na ukamfanya akuwe mtume. Baba, mimi naomba badilisha mume wangu. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Mungu anaangaliaka nia gani imekupeleka mbele zake. Sasa wewe uko unapenda grako akufe juu wewe uko héritier. Na kisha uko héritier wa nini? Sina huko tu mwele jamaa yetu. Kiatile ke tunakuwa nayo tu ni jina ya ukoo. Hakuna fiere sa vile uko naomba na unajua na nyuma yangu kuko watu wengine wenye biko nafanya nini? Biko wananiombea. Unajua mwenda wazimu anaweza chekesha wengine, lakini kama ni wa jamaa yako anaweza kulilisha.